Okay. Okay, sawa, na tuzungumzie point chache za bosi hapa. Nianze na hiyo ya anaambia kutokuingia chumbani. Hataki kuingia chumbani.
Dada hataki kuingia chumbani kwa bosi. Mila na desturi.
Ila bosi wa kiume angemuita.
Angeingia faster.
Haya jamani, ni hivi. Hii tushai kuzungumziaga sana eh. Mimi dada kwanza ananishangaza. Nafurahi ofisini ulipigiwa kwa kubadilishia. Jamani, mkija hapa si mnasaini mkataba wetu. Si ndio eh? Mkataba wetu unasema kwamba kuna vyumba hutaki kuingia. Eh? Kuna sehemu unasema kuna mila na desturi. Ni hivi, huu mkataba wetu ukija hapa, hiyo ndio mila na desturi yetu sisi. Sijui mnanielewa? Mila na desturi yetu sisi Wadada Center, ili ufanye kazi na sisi ulipwe, ndio ule mkataba. Kwa hiyo usije ukaja kwetu afu unataka desturi zako binafsi. Sijui mnanielewa? Tukisema malezi, mapishi na usafi ni nyumba nzima. Sasa kuna wadada ambao wanakuja wanasaini mikataba, wanakubali, ila kwa uvivu wao na uzembe wanaanza kujifanya mila na desturi. Sijui mimi msabato Jumamosi sifanyi kazi, sijui hizi hizi. Kama wewe msabato unaenda nini kufanya kazi? Kaa nenda kasali, usije kusaini mkataba unaokuambia ufanye kazi. Sijui tunaelewana jamani. Kama wewe unataka kusali siku nzima Jumapili, katafute kazi tofauti na hizi ambazo zitakupa hiyo siku yote ufanye mambo yako mengine. Mkataba wetu sisi ni mmoja. Bosi anausaini, dada anausaini. Hatuna kazi za mila na desturi. Tuna kazi ambazo Wadada Center tunaziita za nyumbani. Sisi tunaelewana jamani. Kwa hiyo mabosi, please msidanganyike. Kuna wadada ni wajanja sana. Anakuja hapo anajifanya mila na desturi, sijui hivi kile, sijui imani. Hapana. Sisi kazi ni moja. Kama mtu analipa hela lazima apate huduma aliyolipia. Full stop. Si ndio jamani? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nafikiri umezungumza vitu vikubwa muhimu sana. Hiyo ya mila na desturi inawakilisha sio tu hiyo issue ya chumbani, lakini taratibu zenu wenyewe binafsi. Yaani dada anakuja kuomba kazi, anapewa mkataba, anafanyiwa training, lakini akienda kazini anataka kufanya anachokitaka yeye. Si umeelewa? Hiyo ni moja tu bosi amesema ya kutokwenda chumbani. Wengine mnasemaga nini? Si mnajua wenyewe mnavyovisemaga. Eh? Mnasemaga nini vingine? Eh? Sigusi maji ya baridi, sili maharage, eh? Mi ugali ni kila siku mbili inakuwa tabu sijui. Mnajua?
Kwenye mila na desturi wengine wanasema hawafui nguo za mabosi wa kiume, afue bosi wa kike mwenyewe.
Unaona?
Yeah.
Unaona? Hataki kufua nguo za bosi wa kiume. Of course nguo ambazo mkataba umeizungumzia ni za ndani tu. Lakini zingine zote dada unatakiwa ufue. Tena kama bosi ana mashine zote tu utazifua. Maana yake unaingiza tu kwenye mashine. Kwa hiyo kama bosi wako ana mashine nguo zote tu utadili nazo. Kama hana ndo hizo za ndani peke yake ambazo umeona. Sasa msilete tena hizo mila zenu binafsi za huko kwenu za uvivu, alafu mnaziingiza kwenye mkataba wetu ambao hauzungumzi hicho kitu. Kwa hiyo ni moja, lakini ya pili ni ya simu. Amezungumzia simu bosi. Huyu dada mwingine alikuwa na shida ya simu. Simu bado inaendelea kuwa shida. Mpaka kuna wengine kituoni tunaongea nao. Sasa nilizungumza hapa, kuna ule dada alolamba mwiko sijui, wengine mnaoangaliwa jikoni. Sasa kuna tofauti gani kati ya wewe huko kwenye simu uko busy huku unapika? Si mate anaingia kwenye chakula tena au? Eh? Mko busy na simu. Kuna hawa chakula, lakini kuna wengine yuko chumbani kwake anaongea tafikiri uko Kariakoo. Watu wamelala usiku. Yeye yuko busy anaongea miziki. Kuna wengine ile tulipata yule dada anafanya kazi, anatembea na kispika chake nyumba nzima. Sasa kwa bahati mbaya anyway, labda niache. Kwa hiyo utafanyaje kazi kwa mtu unatembea na spika, kuna watu wengine alafu sio nyumba yako. Sasa hiyo ndo tunasema kujitambua jamani. Lazima ujue uko kwenye mazingira ya watu unawafanyia kazi, Lazima ujue kuangalia. Kwa hiyo pointi za bosi hapa ni kubwa sana, simu na hizo mila mnazozileta za huko kwenu. Sisi hapa mila yetu ni moja tu, mkataba wetu na kazi. Basi tutavaa nguo za heshima, tutamheshimu bosi, wa kike, wa kiume, watoto, ndugu zake, wote utaheshimu kama mabosi zako. Tufanya kazi basi, zingine hatuzifahamu. Unafuata utaratibu wa mkataba na bosi, sio wa kwako. Sasa pamoja na kuzungumzia kwa upande wa dada, itakuwa sio vizuri nisizungumzie na kwa mabosi. Kuna baadhi, nasema ni baadhi ya mabosi pia ambao wanawekaga utaratibu wao nyumbani. Tushawahi kupata hizo taarifa. Kuna wengine mpaka wanawatengenezea mikataba yao. Sasa hiyo sisi hatuwezi kuikubali. Mkataba ni mmoja, na mkataba wetu kila bosi anausaini, manake ameusoma, ameukubali. Kwa hiyo taratibu zetu za mkataba lazima zifuatwe. Kwa mfano, tukisema mshahara wa dada tarehe 20 lazima alipe tarehe 20. Bosi hawezi tena kubadilisha huo utaratibu. Si ndio jamani? Unaona kuna baadhi ya wadada wanalalamikiaga hicho kitu, si ndio? Utaratibu lazima ufuate na pande zote mbili. Tukizungumzia kwamba dada hawezi kubadilishiwa mazingira bila kituo kuambiwa, lazima kituo kiambiwe. Dada alikuwa Morogoro, mara yuko Mwanza, mara yuko Singida, hata hatuelewi yuko wapi. Mara sijui, nafurahi bosi ameongea vizuri, yeye anakuja anachukua dada lakini yuko kwa mama. Kuna utaratibu unaonekana, sio anayekuja kuchukua dada huyu, dada tunakuja kusikia yuko kwenye mtu wa nne. Hata tuliokuwa kwenye mkataba hata hatumjui, anaonekana bosi hatumjui. Hizo zote ni taratibu ambazo bosi pia lazima afuate za kimkataba. Kwa nini? Kwa sababu mradi wetu huu unahusu sana watu. Sasa kwenye ishu ya watu lazima tuhakikishe usalama wa kibinadamu unakuwepo na accountability, sijui kwa Kiswahili ni nini, uwajibikaji, kuhakikisha kwamba kila mtu anayekuja kufanya kazi hapa anaenda kufanya kazi, sio kama anaenda kuwa abuse, si ndio? Au kufanyishwa vitu vingine ambavyo sio vya kibinadamu au vya kisheria. Kwa hiyo ndio maana lazima tujue dada yuko wapi, anafanya kazi kwa nani, na kwamba utaratibu wetu unafuatwa kwa pande zote mbili. Nafikiri kwa hapo ni inatosha.